Kingine kilichosababisha tukose matokeo, yani mimi nadhani uongozi wetu haupo nini, yani kama hauko tayari kututafutia nini matokeo, umeelewa eh?
Hapa ndo napataka GB hapa hapa.
Yani kama hauko tayari kutafutia matokeo, kwa sababu inaonekana kabisa kwamba timu yani morali yake kama imefanya nini, kama imeanza kudrop. Sawa eh? Kama kuanzia mechi na Azam morali imedrop, ukija mechi ya leo na TRA kama morali inafanya nini, ina drop, umeelewa bwana?
Inapungua.
Na hii mara nyingi inapelekewa na haya maneno maneno yanayofanya nini, yanayoendelea. Yani tumetoka katika slogan yetu ya Simba nguvu moja, sawa eh? Sasa tunakuwa na migawanyiko migawanyiko, mipasuko pasuko inakuwa mingi. Sasa siku zote miruzi ikiwa mingi huwa mara nyingi mbwa anakuwa anafanya nini, anapotea. Shida ndio inakuwa iko hapo.
Hapo hapo kwenye viongozi pengine, sifa ya timu kubwa kutaka ubingwa unahitaji kushinda kila mechi. Ubingwa mnautaka kweli msimu huu na nia ya viongozi wa Simba ni
Sifa ya timu kubwa, sawa, iamke vizuri isiamke vizuri, inatakiwa ipate point 3. Hiyo ndio sifa ya timu kubwa. Regardless umecheza mpira on the pitch, umecheza out of the pitch, kinachotakiwa watu wapambane tupate nini, point 3. Ina maana ili uwe na timu bora lazima uwe na vitu vinne. Lazima uwe na utawala bora, good leadership. Lazima uwe na benchi la ufundi bora. Lazima uwe na nini? Na kikosi bora, na lazima uwe na mashabiki nini? Mashabiki bora.